Naitwa Mawazo Mzungu, mzaliwa kijiji cha Busagami. Kwa sasa naishi hapa Mlutilima kwa miaka mingi. Mimi ndo mzazi wa mtoto Maero aliyefariki mwaka 2017 kwa ajali ya kuzama kwenye mtumbwi wa Majoro kwenye kisiwa cha Liyogopa.
Hem, tuambie tukio zima lilikuwaje kuanzia hicho kipindi anazama mpaka anakuja kuzikwa.
Nilipigwa simu wakaja kaniambia kwamba mtoto wako amezama. Tukafuatilia siku ya tatu nikaupata ule mwili wa marehemu. Ukasafirisha mpaka kwenye kijiji cha Busagami kuja kusitiri.
Kwenye mtumbwi walizama watu wangapi?
Walizama watatu, mmoja aliokolewa, lakini
Na ambao walifariki?
walifariki wawili, mmoja wa kijiji cha Kilolwe Majita huko na mwanangu ambaye kwa ni Busagami. Baada ya hapa 2017 2020 ilikuwa mwezi wa 8, nikapata taarifa kwamba mtoto wako amepatikana huko Mwaroni Senga huko kwenye kijiji cha Mlutilima.
Na nani ambaye alikupa hizo taarifa?
Nilipewa na jamaa zangu ambao wanaishi huko Mwaroni huko.
Na pengine baada ya kupokea hizo taarifa uliziamini?
Sikuamini siku ya kwanza, sikuamini. Siku ya pili napo nikaambiwa. Siku ya tatu wakaambia kwamba mkimuona mshike. Sasa siku ya tatu walipomshika nikafuatilia, nikaenda nikamkuta, akanifahamu na mimi nikamfahamu.
Huyu ni mtoto wako wa kumzaa kabisa.
Mtoto wangu wa kuzaa.
Na baada ya kumuona kwamba ndiye mtoto wako wa kuzaa, kitu gani ambacho wewe ulikifanya?
Nilikuja mpaka kwenye ofisi ya kijiji cha Mlutilima. Baadaye kesho yake nikaenda kwenye kituo cha polisi. Nikapewa, nikatoa maelezo. Baada hapo nikawapeleka kwa waganga.
Labda kwa sababu huu mtoto alifariki kwa kuzama majini. Wakati yupo kwenye maji, wewe ulienda kumuona kwamba ni mtoto wako au alizikwa tu bila wewe kumuona?
Mimi nilienda nikamuona.
Na ulithibitisha kwamba ni mtoto wako?
Nilithibitisha kwamba ni mtoto wangu.
Baada sasa ya kuwa umemuona na ukaenda huko polisi kwa ajili ya taratibu zingine na kumpeleka kwa mganga, ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa kwenye hali ya huzuni na hali ya furaha, lakini
Mtoto mwenyewe alikuwa kwenye hali gani?
mtoto mwenyewe alikuwa kwenye hali ya kama kuchanganyikiwa hivi.
Watu ambao unaishi nao baada ya kuambia kwamba mtoto wako amepatikana walisemaje?
Wale walishangaa. Kuna kitu ambacho mtu ambaye alizikwa tena kuja kupatikana akiwa hai.
Vipi kwenye kaburi, baada ya kuwa mmechimba kaburi, mlikuta vile vitu ambavyo mlimzika navyo au hamkuvikuta?
Baadhi tulivikuta.
Kama
Sanda, tulivikuta na mavero, jamvi tulikuta.
wengine lakini huwa hawarudi. Au baada ya huyu mtoto kuwa amefariki, wewe ulikuwa unafanya process za kutaka kujua chanzo hasa cha kilichomuua?
Sikufanya dawa wala sikuenda kwa waganga, ila ni bahati nzuri, ni bahati ya Mwenyezi Mungu tu kumrudisha, lakini
Wanasema hata wewe mwenyewe kidogo uko vizuri.
mimi siko vizuri.
Kweli?
Kweli.
Ulishikana naye mtoto wako
Nishikana naye.
na ukaongea naye vizuri kabisa.
Tena safi.
Yeye anachosema anasema alikuwa wapi?
Yeye asemi alipokuwa anaishi, ila anaongea tu, ukimuuliza sawa alikuwa kwenye makokoro.
Mpango wako ni nini sasa na mtoto huyu? Umewahi kumleta nyumbani?
Mtoto bado hajaje nyumbani kwa waganga.
Aha, lakini una mpango wa kumrudisha nyumbani.
Na mpango wa kumrudisha nyumbani akishapona, lakini.